Mtazamaji, kwa kuendelea kusalia nami hapa kwenye jarida, tumekuwa tukigusia gusia swala zima la mgomo wa madaktari humu nchini, mgomo wa maafisa wa kliniki, na sasa nataka tugeukie swala zima ambalo linafungamana na mbolea ghushi, ambapo kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Aaron Cheruiyot ameitaka halmashauri ya kukadiria ubora wa bidhaa kuhitimisha uchunguzi na kumfichua ama kufichua msambazaji aliyewajibika kwa kutoa mbolea ghushi ambayo imeathiri sekta ya kilimo humu nchini. Akizungumza huko Chepkolon katika jimbo la Ainamoi, Cheruiyot amesema pindi tu kampuni hiyo itafichuliwa lazima ikabiliwe na sheria, hii ikiwemo na kupigwa marufuku kwa kujihusisha na biashara zozote za serikali.
Yeyote ya wale suppliers wa fertilizer ambaye atapatikana mbolea yake ile alipea wakulima ilikuwa ni mbolea bandia, huyo mtu hata asipelekwe kotini, huyo ni mtu ya kwenda jela direct, na hiyo kampuni isiwahi ruhusiwa kufanya biashara na serikali ya Kenya tena.
We have a stable government. Our government, Kenya Kwanza government, and our president is also keen, and I know that there is nothing which can happen because he is also equal to the task.
Tunaenda kununua ile imewekwa kwa stations pahali tunatoa, hiyo ni sawa. Kwa hivyo wenye wanaendelea kupanda, muende kutafuta hiyo fertilizer, mnunue mahindi na mupande.
Ni swala la mbolea ghushi hilo. Wakili, kwanza hii mbolea ilifikaje kwenye maghala ya serikali? Huyo Aaron Cheruiyot ni kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti, lakini anasema kinagaubaga kwamba wachunguzi wafichuliwe. Sasa inakuwaje hapa?
Katika utendakazi wa serikali, serikali iko na uwezo wa kuwashirikisha wananchi binafsi ama kampuni za wananchi katika kutekeleza mambo ambayo yanahitajika. Kwa mfano, katika zile bidhaa ambazo ni muhimu katika kukimu maisha ya wananchi, pawepo mafuta, maziwa, zile mbolea, katika mambo mengi, katika stima, katika upeanaji wa stima, vitabu, kutengeneza vitabu vitakavyotumika na wanafunzi pale shuleni. Serikali ina uwezo wa kufanya kila kitu, bila kusahau sukari pia. Serikali haina uwezo wa kufanya jambo lolote bila kuwashirikisha wananchi. Katika kuwashirikisha wananchi, unakuta kwamba kuna zile kampuni ambazo wizara ambayo inahusika imeziidhinisha kusaidiana na serikali katika kutoa zile huduma maalum. Kwa hivyo unakuta kwamba kama soko lolote panakuwepo na watu ambao hawana nia njema katika kufanya kazi ambao wamepewa na serikali. Hivyo basi, ama inawezekana badala ya kufuata zile taratibu ambazo zinafaa, wanatumia njia za mkato. Sababu yaweza kuwa kipindi kirefu, kwa kipindi ambacho kimepita, kumekuwepo na swala la njaa. Serikali ikasema, sisi kama serikali jukumu letu ni kuwasaidia wakulima waweze kupanda mazao,
Naam.
si kusaidia wale ambao wanasiaga mazao. Tunawasaidia wakulima. Hivyo basi kila mkulima anahitaji ule usaidizi. Katika biashara kuna vitu ambazo tunaziita demand na supply, kutaka kitu na kukipata.
Naam.
Inakuwa kwamba wale watu wanaotaka mbolea ni wengi kuliko wale watu wanaopeana zile mbolea. Wale watu ambao hawana nia njema wanapata nafasi wa kuwatumia vibaya wale wakulima, kwa sababu mkulima mwenyewe anahitaji, hitaji lake ni aone ya kwamba amepanda mazao, iwapo kesho yake watoto wake wasilale njaa.
Wanaingilia hapo.
Wale watu ambao hawana nia njema wanaingia pale na wanafanya mambo ambayo hayafai kufanywa. Kwa hivyo katika kufanya uchunguzi Ni muhimu ya kwamba wale watu wachukuliwe hatua ili liwe funzo kwao na kwa watu wengine, wananchi ambao wamepewa jukumu na serikali kuwapea wananchi kitu kimoja, lakini hawafuatilii taratibu ambazo zafaa kufuatwa.
Walaghai. Lakini Bwana Mark, pengine tulimuona ule mwanahabari wa African Uncensored, mwanahabari mpekuzi Jonah Alanamu akiwa ile mbele ile kamati ya seneti inayotukwa jukumu la kuchunguza swala hili zima, akisema kwamba katika harakati za kutoa yale makala yake ya upekuzi kuna baadhi ya wanasiasa ambao walimpigia simu wakijaribu kumwambia, wewe usipeperushe hayo makala, wewe bwana wataka kumhonga. Kwa hivyo inamaanisha kuna wanasiasa ambao wanahusika hapa. Je, serikali ikitaka kuwafichua wazi itawafichua, ili hali tunaona serikali inajitokeza na kusema kwamba sisi hatuhusiki kwa vyovyote vile. Inakuwaje hapa mwananchi anapata mbolea gushi na amenunua, ametoa hela zake mfukoni?
Cecilia, mwanasiasa sio serikali.
Naam.
Na kumbuka hii ni Kenya. Wakenya wakiamua kucheza kama wao, haijalishi kama ni mwanasiasa, ile kwa sisi ambao ni wahubiri tunaita pepo.
Pepo.
Hii pepo ile madimoni ya Mkenya ikiinuka, iwe mwanasiasa, iwe amevaa suti au anaendesha Mercedes, ikiinuka watafanya hiyo vituko. Kwa hivyo kile ambacho imetokea wazi ni kwamba wakulima, vile ndugu amesema, kuna ile demand and supply, na wakati kuna kuwa watu wengi wanahitaji na kuna ule upungufu, hapo ndio walaghai wanapata nafasi ya kupenya na kuleta bidhaa ambayo ni gushi. Lakini sasa kwa sababu jambo hili limetokea wazi na imani kwamba asasi zetu za uchunguzi wataweza kufanya kazi yao vema na wale wote waliohusika waweze kufikishwa mahakamani na waishie gerezani. Na kama vile ambao kiongozi wa wengi katika seneti Mheshimiwa Aaron Cheruiyot amesema, mimi singefikisha tu hapo, ningesema kwamba kampuni hizo zimehusika zikuwe deregistered, si ati wasiruhusiwe tu kufanya biashara na serikali, kwa sababu iwapo hiyo kampuni bado zinaendelea na directors ni wale wale mikora tu, bado hata kama hawatafanya kazi na serikali, ikiwa nia yao ya kujitajirisha ni kufanya ulaghai, ni kutumia ulaghai, wataendelea bado kuwalaghai wananchi. Kampuni hizo ziweze kuwa deregistered na wale ambao wamehusika wafungwe jela kama wale wezi wa violence na wauaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu uchumi wetu unategemea pakubwa sana ukulima. Kwa Kiingereza tunaita agro-based economy. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anajaribu kuinterfere na hiyo sekta ya kiuchumi ni mtu ambaye anahujumu uchumi wetu. Kwa hivyo ni hujuma wa kiuchumi na inafaa, kwa sababu uchumi ukianguka, na ndio kiegezo kikubwa sana cha uchumi wetu, ukulima, sekta ya ukulima ikianguka, kama taifa tutaumia pakubwa.
Naam. Tutaumia pakubwa.
Kwa hivyo nakumbuka hiyo mbolea haitumiki tu kwa mahindi peke yake, inatumika kwa kahawa, inatumika kwa majani chai, inatumika, na hii ni bidhaa ambayo sisi kama taifa tunauza katika mataifa ya kigeni, tuna export. Kwa hivyo ni vibaya sana mtu kujaribu kufanya jambo kama hilo. Kwa hivyo hii itutue kama hujuma ya kiuchumi, na wale ambao wanahusika waweze, na asasi zinahusika katika uchunguzi wafanye uchunguzi wao vyema, walete ile ushahidi wa kutosha, ile tunaita watertight case. Sio, unajua tumekuwa na hii swala ambalo asasi za uchunguzi zinaleta kesi mahakamani, lakini ushahidi haupo wa kutosha, na baadaye ni hafifu, baadaye ni kudefeat justice.
Ni hafifu.
Lakini ni lazima wafuatilie. Ikiwa kuna wanasiasa kweli walimpigia, seneti ina haki ya kumshurutisha yule ambaye amesema heo kutaja ni nani na nani na nani walimpigia simu. Kisheria seneti iko na haki, kwa sababu uamuzi wote ambao seneti inatoa au bunge la taifa iko na uzito moja na ule uamuzi wa Mahakama Kuu ya Taifa. So that is how serious it is. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anakuja, whoever alleges must prove. Kwa hivyo yeye amekuja amesema umenipigia. Huwezi kusema tu kwa sababu hataki aumizwe, unasema lazima aseme ni nani hasa alimpigie.
Lakini pia sheria inamlinda ule mwanahabari kutowataja source wake.
But sasa huwezi ukatumia, because that now becomes an allegation. Sio ikiwa hawezi kudhibitisha na kusema ni fulani, inabaki tu allegation, na hiyo haiwezi kuwa ni kigezo kikuu ya kisheria ya kufanya uamuzi.
Tukisalia katika hili swala, tumemwona Isaac Mwaura ambaye ni msemaji wa serikali hapo jana akisisitiza kwamba sisi kama serikali hatujasambaza mbolea ghushi, wao wameshajiondolea lawama. Lakini mtu mwingine atajiuliza, basi kama serikali yenyewe yajiondolea lawama na huyu mwananchi yeye anaumia, anatarajia hii serikali ijitokeze, itaje, iseme ni kina nani, ione wakichukuliwa hatua. Na pengine unapojibu hilo, tumeona kwamba Jumatatu hiyo kamati ya seneti pia itakuwa inawaita mbele yao Waziri Mithika Linturi na vile vile katibu wake. Hii itakuwa tu desturi kuwaita pale, ama baada ya hapo watafuatilia mchakato na pengine tuone sheria kali, hatua kali zikichukuliwa, manake mwananchi ametumia hela zake, amenunua mbolea bei ghali.
Asanti. Jukumu moja la serikali katika taratibu za katika zile itikadi za kutawala, yule mwananchi aliyeipigia serikali kula afaa kuhudumiwa. Na mojawapo ya kazi kuu ya serikali ni kumlinda mwananchi.
Naam.
Kumlinda kutokana na kipi? Moja, wale watu ambao wangetaka kuumiza biashara yake. Pili, kulinda ule mwananchi kutokana na wale watu wangetaka kuumiza yeye mwenyewe. Kando na kumlinda ni kuwachukulia hatua wanaohusika katika kufanya mambo yanakiuka taratibu na itikadi katika uendeshaji mzuri wa serikali. Kwa hivyo sidhani ni ukweli na sidhani ni jambo ambalo lafaa serikali iseme ya kwamba sisi hatuna jukumu lolote kwa wale ambao wamepata hasara. Kwa sababu gani? Serikali, mwananchi, kila mwananchi anaitegemea serikali. Kutegemea serikali kivipi? Ya kwanza, serikali iko na jukumu ya kumlinda mwananchi. Ya pili, serikali iko na jukumu ya kumchukulia hatua anayekiuka sheria ya nchi na itikadi ama taratibu ambazo zafaa kuelekeza ama kuendeleza maisha ya mwananchi kwa jinsi ambavyo inafaa. Kwa hivyo nimemwona waziri wa kilimo akisema hata mwenyewe sijajua ni nani amefanya lile jambo. Yawezekana ni ukweli hajui, lakini jukumu lake kama waziri si kujua tu ama kutojua, ni kuchukua hatua kuhakikisha kwamba wale watu wamehusika. Yawezekana ni ukweli hajui, lakini kama mwananchi mwingine kama mimi na wewe, yatosha tuseme hatujui, lakini yeye kama waziri kusema hajui haitoshi.
Kama halmashauri ya KEBS kwa mfano.
Naam,
Hivi hawafahamu kabisa.
Ako na uwezo waziri kuamrisha tume na sekta ambazo ziko na uwezo wa kusambaza, kupiga mchakato, kupiga msasa wale watu ambao wanahusika, ili ya kwamba wale watu ambao ni wafidhuli, wale wakora wachukuliwe hatua.
Kukagua, naam.
Kwa hivyo jukumu la serikali si kujua tu ama kutojua, ni kuwachukulia hatua wanaokiuka sheria ambayo inalingana na utendakazi ambao kila Mkenya ama kila kiongozi ako na jukumu lake. Jukumu la wabunge ni kutengeneza sheria itakayowakaba koo wale wakora. Jukumu la koti ni kuwachukulia hatua wale watu ambao wamepelekwa mahakamani kwa sababu ya kujihusisha na tabia ambazo hazifai. Jukumu la tume ya uchunguzi ni kuchunguza pasipo na kukawia ili waliohusika wachukuliwe hatua.
Mwisho kwenye hili swala, hii ni hatari kwa utoshelevu wa chakula humu nchini. Tunafahamu fika kwamba serikali ya Kenya Kwanza ilipoingia madarakani, mojawapo wa zile ahadi zake ilikuwa kuhakikisha sekta ya kilimo inaboreka, sekta ya kilimo inaimarika, na tulivyoona msimu uliopita wakulima wamevuna katika maeneo mgala muwe haki mpe, wamevuna katika maeneo mbalimbali humu nchini. Inamaanisha nini kwenye msimu huu ujao? Hivi ni vita kwenye utoshelevu wa chakula na wakulima warudishiwe pesa zao zile ambazo kama nimepata mbolea gushi nitarudishiwaje hela zangu jamani?
Kwanza kabisa wacha nirudi kwa kile ambacho wakili amesema, ni kwamba sio vema kwa waziri ambaye anasimamia sekta nzima kusema kwamba hajui ni nani amefanya hiki. Kitu cha kwanza ni kwamba National Cereals and Produce Board ambao walikuwa wanauza ile mbolea wanajua ni supplier mgani alileta ile mbolea. Kwa hivyo huwezi ukasema tu kila ambacho waziri anafaa kufanya ni kupigia CEO wa Cereals Board kusema mbolea hii, brand hii ni supplier mgani alileta. Simple. Hiyo Cereals Board haiwezi kusema tu unajua kwa sababu imechanganyika siwezi kujua hasa nani alileta hii. Hapana, wako na inventory, wanajua supplier fulani ndiye alileta hii na hiyo kampuni inaitwa hii, madirector wa hiyo kampuni ni hao. It's as simple as that. Kwa hivyo watu wache, kwa Kiswahili cha mtaa tunasema kubeba Wakenya ufala. Kwa hivyo kama serikali pia ni lazima tuwajibike, na hiyo ndio kiwango cha uwajibikaji. Very simple, you can track. Kwa hivyo huwezi hata afadhali clerk pale kwa wizara aseme hajui, lakini waziri kusema hajui sidhani kama inafaa kabisa.
No. Kwa vyombo vya habari.
Hiyo ni kosa. Sidhani kama hiyo ni sawa. Lazima awe yeye ndiye anafaa kuwa mtu wa mwisho kusema kuwa hajui. Basi tukija tena kwa jambo hili la kwamba kama ni tishio kwa utoshelevu wa chakula kwa humu nchini, jambo hili kwa hakika ni tishio, lakini kumbuka ile program ile iliyofanywa na John Allan Namu ilitokea msimu uliopita, ile season ilipita, wakati ambapo waziri alikuwa ni Peter Munya, lakini bado tulikuwa wakati huo haikuwa wakati wa Ruto, ilikuwa wakati wa Uhuru, na tulikuwa na changamoto ya vyakula, upungufu.
Ya chakula humu nchini.
Na kumbuka tukiwa wakati serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa inaingia, tulikuwa na upungufu mkubwa wa chakula. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hiyo mbolea gushi iliweza kuathiri pakubwa sana utoshelevu wetu kama taifa wa chakula. Kwa hivyo wakati wote tunatokea na swala kama hili, kwa sababu tuko na hilo already, tunaita kwa Kiingereza precedent, imeonyesha kwamba wakati wote tunakuwa na mbolea ambayo ni gushi, kuna mavuno inapungua pakubwa. Kuna uwezekano vile vile kuwe na upungufu wa mavuno msimu huu, lakini nadhani kwamba haitakuwa kubwa sana jinsi ilivyokuwa wakati ule, kwa sababu imegunduliwa kabla wakulima wengi wachukue, ikiwa bado iko bado kwenye magala.
Kwa wakati ufaao.
Kwa hivyo na imani kwamba hilo kule kugunduliwa kwa mbolea hii gushi kwa wakati unaofaa imeweza pakubwa sana kuondoa tatizo hiyo ya
Naam. Nataka tumalizie hili swala. Mwisho tugeukie swala la ajali za barabarani. Kumekuwa na hofu kwamba ajali hizi ndio zimekuwa hususan msimu wa Pasaka. Wengi walidhani hongera, msimu wa Pasaka kutakuwa na ajali, hakujakuwa na ajali, lakini kwa bahati mbaya tukashuhudia ile ajali iliyokuwa maeneo pale ya Salama, na vile vile basi iliyokuwa imebeba wanafunzi wa Chavakali ikahusika kwenye ajali na tukaona mwanafunzi mmoja akifariki. Lakini utapata wazazi mara nyingi wanajitokeza na kusema hatujapata hata mawasiliano yoyote. Unadhani ni kwa nini, tukianzia hapa, pengine ajali za barabarani hususan miongoni mwa shule, tuliona shule ya Kabarak, tuliona baadhi ya shule, tuliona chuo kikuu cha Kenyatta University pale ikihusika kwenye ajali. Unadhani shule zimelegeza kamba kwenye sheria zinazohusiana na usafiri wa wanafunzi, ni kwa nini?
Kwanza ni ruhusu nipeane pole zangu. Kuna jirani yangu pale nyumbani ambayo familia yake ilipoteza watu wanne kwa ajali.
Poleni sana.
Familia ya Macharia Rukomia pale nyumbani Karirikania. Nikirejelea swala la ajali, kimsingi
Tuna dakika mbili, dakika moja moja.
kimsingi zile gari ambazo zafaa zitumike Zafaa zipigwe msasa kuhakikisha kwamba vigezo vya zile gari zote vinatumika ipasavyo. Ya pili, wale madereva wawe ni wale ambao wanawaendesha wanafunzi ama ni wale madereva wa magari za binafsi, yafaa pawepo na umakinifu na kuwajibika. Sababu kuu kulingana na mimi ninaweza sema ni kutowajibika kwa madereva na wale watu wengine ambao wanatumia barabara. Bila shaka kuna zile sababu zingine, pengine ulikuwa kwa kasi, pengine gari lenyewe halikuwa limedhibitiwa vizuri, barabara ilikuwa ambayo, lakini hizi barabara watu watafariki na zitakuwepo.
Barabara ni ya mteremko. Mm. Mm.
Cha msingi ni watu wawe na uadilifu wanaotumia zile barabara, na pia shule iajibike, kumaanisha kwamba wakati wanafunzi wanaelekea sehemu moja ama ile nyingine, pafaa pawepo na marejeleo mema.
Mm. Naam. Mm. Mm.
Dereva kama ni dereva, asiwe tu dereva mmoja ambaye anafaa kuwatoa wanafunzi Kisumu awapeleke Mombasa. Kama gari ambalo halijaangaliwa vizuri ama halijatumika kwa muda, yafaa liangaliwe kabla ya kuchukua safari ndefu.
Muhimu sana. Malizia kuhusiana na hii hoja.
Changamoto ya ajali barabarani katika taifa hili ni changamoto ambayo imekuwepo kwa muda mrefu, na kile kikubwa ambacho mimi nadhani ni sababu kubwa hasa ni kiburi.
Mm. Mm.
Wakenya wengi wako na kiburi kwa barabara.
Mhm.
Unapata mtu anaendesha gari anasema hii ni mashini, anaendesha Mercedes anasema unajua hii si Probox, hii ni Mercedes.
Mm.
Na anaendesha hivyo anasahau kwamba barabara sio magari tu.
Mm.
Unaweza piga pale kimende, punda ajuage mambo ya kusema look left right and center, anaingia barabarani.
Mm.
Kwa hivyo punda yeye ajue unaendesha Mercedes, yeye anaingia barabarani, anajua ameona nyasi ng'ambo ile nyingine, anaingia. Kwa hivyo jambo lolote linaweza kutokea.
Mm.
Kwa hivyo umuhimu ni kwamba lazima Wakenya wawe wanyenyekevu wakati wanaendesha barabarani. Iwe unaendesha gari kubwa, uwe unaendesha gari nzuri, uwe unaendesha gari aina yoyote, lazima Wakenya wapunguze kiburi.
Mhm.
Hatuwezi kulaumu serikali. Sisi wenyewe binafsi wale tunakaa kwa gari na tunaendesha magari, lazima tuchukue jukumu na tuwajibike.
Mhm.
Na vile vile yale magari ya shule ambayo yana, kama vile wakili amesema, ni lazima zile school administration wahakikishe kwamba wakati basi ya shule iko imepangiliwa kusafiri kwenda safari ndefu kupeleka wanafunzi, lazima ifanyiwe service, brakes zitengenezwe mzuri, na vile vile wale madereva vile vile waweze kuwajibika, kwa sababu unajua sisi wote tumepitia kwa shule.
Mm. Mm.
Wakati tulikuwa tunaenda trip ya shule kama wanafunzi tunafurahi dereva wakati anapita gari ingine, tunakuwa cheering squad, hatuoni hatari.
Ni ukweli. Ni kweli hapo.
Kwa hivyo dereva ni lazima awe level headed wakati anaendesha watoto, asiwe carried away kwamba watoto wanafurahia anapita magari mengine.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo ni changamoto kubwa yeah.
Haya, awe mwenye ambaye anajua kile anafanya barabarani na sio kushawishiwa.
Kabisa.
Haya mtazamaji, bila shaka kuna mengi ya kujadili hapa kwenye jarida, lakini basi ndio hapo muda hauturuhusu kuendelea. Hapa studioni nimekuwa na Paul Macharia, ni wakili. Asante sana wakili kwa muda wako na kauli zako, na vile vile Mark Chakara ni mchanganuzi wa sera. Asante sana Mark, mchungaji. Mola akubariki sana utakapokuwa ukiendelea na shughuli zako na vile vile wakili. Mtazamaji, nimekuwa nahodha wa kipindi Cecilia Wakesho Mathuva. Hadi wakati mwingine, kwa heri.